Moja kati ya stori kubwa kwenye mitandao ya kijamii wiki hii ni stori kumuhusu Mwargentina ambaye alikuwa ni kocha wa zamani wa klabu ya Tottenham Hotspur, Mauricio Pochettino, na siku ya jana aliweza kuwepo pia katika uchambuzi wa michezo miwili ya ligi kuu soka Uingereza EPL kati ya Fulham dhidi ya West Bromwich Albion, ambalo ni ingizo jipya pia katika ligi kuu soka Uingereza msimu huu wa 2020 2021. Lakini pia mchezo mwingine ambao pia aliweza kuchambua ni mchezo kati ya Leicester City na Leeds United. Sasa hiyo sio story ambayo nataka kukwambia. Story ni kwamba baada ya juzi klabu ya Arsenal kupata matokeo bana katika uwanja wa Old Trafford ambapo klabu ya Manchester United iliweza kupoteza, lakini pia Arsenal aliweza kuweka rekodi nyingine kubwa mbele ya Mikel Arteta ambapo baada ya miaka 14 ndio wameweza kupata ushindi bwana katika dimba la Old Trafford kwa klabu ya Arsenal. Yaani Arsenal hakuwahi kumfunga klabu ya Manchester United tangu mwaka 2006. Kwa hiyo ni takriban miaka 14 Arsenal ameweza kuivunja hiyo rekodi ya klabu ya Manchester United kwa kumfunga katika uwanja wake wa nyumbani. Sasa matokeo yale pia yameendelea kuididimiza klabu ya Manchester United kwa sababu ndio mchezo wa pili mfululizo wanapoteza, lakini pia ni mchezo wa nne wanapoteza katika uwanja wao wa nyumbani bila kupata matokeo mazuri. Sasa stori zinaendelea kuvuma sana katika jiji la Manchester, huku vituo tofauti tofauti vya redio vikiwa vinaripoti kwamba huenda Mauricio Pochettino akawa mrithi wa Ole Gunnar SOLSJAER kwenye ukocha wa Manchester United kwa sasa hivi, na ndio stori ambazo zinatamba sana sasa hivi katika jiji la Manchester kwamba Mauricio Pochettino huenda akawa kocha mpya wa klabu ya Manchester United. It's either Ole Gunnar SOLSJAER awe msaidizi wa Mauricio Pochettino au Ole Gunnar SOLSJAER kibarua kiote nyasi kabisa, Pochettino aje na uongozi wake mpya. Je, hili litafanikiwa? Edward ataamua nini mwanamichezo? Dondosha komenti yako hapo uniambie. Falsafa ya Manchester United Mauricio Pochettino atawezana nayo kwa msimu huu? Kwa sababu pia Gary Neville naye pia anazungumza kwamba Ole Gunnar SOLSJAER haonekani kama mtu ambaye anataka kutoa taji la EPL kwa msimu huu, lakini nguvu zao zote waziwekeze kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa sababu ndiko ambapo wanapata matokeo mazuri. Walimpiga PSG goli 2-1 kule Ufaransa, lakini pia waliweza kumfunga RasenBallsport RB Leipzig kutokea Ujerumani bao 5 bwana kwa 0. Inaonekana kama vile nguvu kubwa iko Champions League, lakini kwenye ligi ya EPL hakuna nguvu yoyote. Mimi naitwa Idmula, endelea kusubscribe kama bado wewe wa kwanza kupata story yoyote ile ambayo tutakuwa tumekusogezea.